Tutaendelea official Alikiba. Sisi umetuma watu we umefanya everything behind. So many since I walked away trying to clean up your image. I have videos, not just message. Tena za chumbani kwako Tabata. Just because wewe ni mwanaume unafanya muziki, you have no right to do what you are doing cause I end out things with you. Call me Kigagula, call me whatever. Hayo ni maneno ya Diva the Boss akiwa anamzungumzia Alikiba. Ndugu yetu Samba, unasemaje?
Na ni bonge moja kati ya vitu ambavyo nadhani watu hawajategemea kama vinaweza vikatokea kati ya Diva the Boss, lakini pia kumuhusu mtu mzima Alikiba. Unajua, Mr. Golden Voice, hivi sio vitu vya kuchukulia hizi kama ambavyo unafikiria wewe. Ukaribu wa Diva the Boss na Alikiba, watu unafikiri wanashangaa kile kilicho happen. Nadhani hii watu wanashangaa kwamba ni kweli ama ni drama tu ambazo tumeshazizoea.
Yeah.
Imagine kama itakuwa ni kiki, lakini haisadikiki kama inaweza ikafikia huko. Ni moja kati ya kitu ambacho kiko serious, ile mbaya sana.
Yes, Diva ameendelea kusema I am only 31 kwa cheti changu original cha kuzaliwa. Ukiniongelea anything na post video zako, that is a promise, na picha zako, that is another hit. Tena za chumbani huko Tabata. If this is the way you chagua to promote kazi zako, then let's do it. Nadhani unanijua kuwa sina kosa. This is a hard thing to do but a lot do it. So we both lose respect in the society. I had enough of kuchafuana ovyo na najua unawatuma. I have evidence too. At this point I don't care at all. Trust to truth. Wanaume mnahisi mwanamke ni mtu ambaye utamfanyia everything every day. I'm not your puppet. Awe mjinga? Nope, nimechoka. I told you many times, we si umeona? I even block you kila kona. I did these things peaceful. Ni maneno ambayo ndugu yetu, yes, Diva the Boss anazidi kuongea kwamba amefanya kila kitu kwa Alikiba, lakini Alikiba anamuona yeye kama mpelelezi tu, kama puppet tu. Lakini anasema yeye sio mjinga. Wanaume wengi wanadhania wanawake wengi ni wajinga, lakini yeye sio mjinga. Anasema muda si mrefu atatupia picha zake za Alikiba huko Tabata. Sasa hizo picha mzee tunazisubiri.
Moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvisubiri ni vichupa kutoka kwa Diva. Kama hivyo wabongo wala sisi tunapenda sana hivyo vitu. Wewe labda nikuulize Golden, hauna hamu ya kuona hizo picha?
Hizo picha mzee, mimi sina hamu kwa sababu najua jinsi zitakavyomfedhehesha king wa muziki.
Moja kati ya sifa ambayo nimewahi kukwambia kuhusiana na familia ya King Kiba ni kwamba wale wazee ni wazee wa chini chini sana, tofauti na ambavyo mnamchukulia Simba kumuona ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu fulani ambao sio vizuri kwa dada zetu, lakini official Alikiba ukimjumlisha Bwana Abdu, ukijumlisha video yake iliyovuja muda uliopita miezi kadhaa, hii inaonyesha wazi kwamba jamaa, kumbuka Alikiba ana mke, lakini Diva alikuwa ni kipozeo.
Yeah.
Do you know?
Yaani kuna vitu ambavyo Alikiba amemfanyia, yes, Diva kimya kimya vimemuhusu. Unajua Diva ni mtu makini sana. Kuna neno lingine amezungumza pale, anasema yes, ni hasira zako unatuma watu vitu vya ajabu, lakini everything I have no, I have more evidence. Nilikuheshimu sana and respect what we had. Kama ninge expire usingekuwa unanibembeleza to see me in the middle of the night na kusema uwezi hata kulala mpaka unione. Unajua amesema ndugu yetu Alikiba amempiga dongo kali Diva, amesema umeexpire wewe kigagula.
Do. Bongo ina mambo mengi sana.
Sasa kama mtu ameexpire unamuita usiku wa nini? Mtu ameexpire.
Mi naamini kwa sababu Diva alikuwa karibu sana na Alikiba. Lakini sasa hivi yuko karibu sana na Bwana Harmonize pia. Hii inaweza kutokea kitu kama hichi sijui, Lakini inaonyesha wazi kwamba kulikuwa na kitu ambacho kinaendelea kati ya King lakini pia na bibie Diva the Boss.
Yaani King Kiba alikosea kuandika Kigagula umeexpire. Kwa sababu gani? Hilo neno kwa namna moja au nyingine linaonyesha kwamba anamponda nani? Diva the Boss. Lakini inawezekana King alikuwa ampondi Diva, inawezekana alikuwa anamponda na ndugu yake yule anashindana naye kimziki. Umeona? Kwa sababu Diva ameendelea kuongea hapa, akasema why did you cry last night then? Why did you say so many things jana? Why all the madness and the angry and toxic? You have the right to be hurt, yeah, but not troll wengine sababu you hurt. Kwa hiyo Alikiba muda huo anamwambia huyu Kigagula umeexpire, usiku anampigia simu, usiku anambembeleza, usiku analia. Ni unafiki huu ambao huyu ndugu yetu Kiba ameuonyesha.
Ni mbinu za kivita kwa wanaume waga sisi kulialia.
Kwa hiyo mtu anaweza ukalia, unaweza ukalia uko na sababu yako tu, lakini sio kwamba unalia kwa sababu unamkubali mtu.
Sometimes amna, sometimes ni stimulation zimekuwa high.
Sasa Diva anauliza kilichokuwa kinakuuliza ni nini hasa?
Nilikuwa stimulated.
Unataka uonekane uko very confident and yes you cry like a baby behind the scene. Why?
Ah, huyo mpumbavu. Why yeye hakuwa angeripoti kwa mke wake kama alikuwa msamaria mwema
That's why anamwambia Bill Lily haya mambo hufanya teenagers, kwani cha ajabu nini a woman to end of things with you? Can't believe this. Anasema inafika mahali Alikiba ajue tu kwamba mwanamke akimkataa amemkataa, usio kwamba unamlilia oh sijui nini. Unajua Alikiba inawezekana anamlilia Diva the Boss Lady sio kwa sababu ya mapenzi. Inawezekana ameona kwamba Diva ana kioo fulani, Diva ana network fulani kwa na support kubwa sana.
na ile support ambayo alikuwa anampa.
Kwa hiyo anaweza akawa Alikiba, unajua ni mjanja sana. Ndio maana umeona kwamba Alikiba ameenda kula makombo ya ndugu yake Mondi na ameenda kufanya naye video nani Hamisa Mobetto.
Unamaanisha nini hapo?
Yaani kitu ambacho Mondi alikuwa yuko nacho ashafanya naye nani video muda mrefu sana ya nani Salome. Leo hii Alikiba anaenda kufanya naye nani baada ya miaka kadhaa. Hayo ndo tunaita makombo. Wewe ulijua makombo gani ndugu yangu?
Yani hapana. Yani moja kati ya vitu ambavyo binadamu waga ananifurahisha, kama angefanya Diamond kitu alichokifanya Alikiba kufanya video na nani na Bibia Hamisa, basi ungesikia anamuiga King. Unajua Mondi bana ana kisilani fulani hivi, ana kismart fulani hivi na wanazengwe, hasa Team Kiba. Lakini kwa Kiba kufanya na Hamisa imekuwa kitu cha kawaida tu, lakini ni maumivu kwa bibie Diva the Boss.
Yes, ya Diva unajua ile picha aliyoweka Alikiba aliweka picha kwenye ulimbo wake ule wadodo ule kwenye nani zake zile, akaweka leli afu akaandika kigakula ana force kutrend, hata mimi nina ushahidi ame expire. Akimaanisha kwamba yes, Diva the Boss ana force kutrend, lakini yeye amemaanisha nini? Ame expire. Sasa mtu ali expire siku zote sio mtu wa kuonekana sasa kwamba unaendelea kumpenda. Unajua mtu ukishasema wewe ume expire bwana, expire date sio mtu wa kupenda. Lakini yaani Diva hakuishia hapo. Diva hakuishia hapo, alionyesha mchat alizokuwa na chat pamoja na Alikiba. Kuna kipindi Alikiba na Diva unajua walikuwa na chat vitu vingi. Alikiba akasema gari yangu imenizingua hapa.
Sawa.
Wakachati my own and only, umenikasirikia sijui nini. Alafu Diva umeona zile chat? Diva anasema I simply despise you. Nimeshamkataa, I miss you. What do you want from me? Just you. Anasema unataka nini? Lakini jamaa anabembeleza tu, nilalia, sijui ni afu ka emoji fulani kalavu. Kaonyesha jinsi gani Alikiba bado alikuwa anapenda kumtumia huyo binti. Sijui kwamba lakini huyo binti amegundua msomo sio kwamba wanawake wote wanaweza wakatumiwa.
Amechelewa.
Sio kwamba wanawake wote wakatumia.
Mbaya ni kuchelewa.
Kumbuka pia inasemekana kwamba Diva the Boss, the Boss Diva kwa namna moja au nyingine inasemekana kwamba alikuwa kipindi hicho anatoka na Alikiba. Alipoona Alikiba yuko bize, alianza kutoka na Killy.
Scandals.
Ni scandal is rumors wanasema kwamba alipotoka na Killy, basi kwa namna moja au nyingine, jana kama sikosei, ni asubuhi ile kuna habari tumetoka kwamba nani, yes, Killy na Chidi wamehama kutoka label ya King Music.
Lakini
Inasemekana kwamba Diva ndo amewachukua watu.
Diva ana management ya kuweka wasanii.
Huwezi ukajua, anaweza akawa manager.
Ah, inawezekana.
Yeah, anaweza akawa na manager kama anataka.
Oh, Kili ameamua kumyuda Alikiba.
Yes, Kili kwa namna moja.
Oi.
Alikiba alivyokuwa anaongea jana na Makolokocho alisema kwamba waondoke, ni vijana wenye vipaji wako vizuri, lakini ilibidi tu waondoke. Alisema King Music ni kama chuo, lakini pia alisema kwamba hamna haja ya kuwalipiza pesa hawa watu kwa sababu yes, Mungu ndo atawalipa.
Unawalipiza vipi? Hawakuwa na mikataba pale.
Hapo na watu ndio wanasema inawezekanaje msanii mkubwa kama Alikiba anawachukua watu lebo bila kuwa na mkataba? Unajua inashangaza sana,
Hiyo ndio sababu, ndio maana wanaondoka kama kuku.
na ndio maana wanasema
Unahisi kwa nini Baraka Prince mpaka leo hajadaiwa hela yoyote na jamaa kulipa faini? Huwa Akiba vitu vyake haweki ile kimkakati.
Sasa kwa namna moja au nyingine asipoendelea kuna mtu wa kumlaumu hapo.
Ah, tutamlaumu labda Abdukiba kuto kumshauri brother zake. Au
Endelea kuangalia Bongo Connect is me Golden Voice.
lakini pia mimi naitwa Samba.